Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sallu alayka ya Rasul Allah. Mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya habib Allah. Yehi zindagari tumuhara karume. Ya Rasul Allah, daru burwa upnu burwa tumuhara karume. Muhammad ke merereka. Tume enoma ni jagarite hadaratu kero kezepa kero tumshukuru jagarite omaya Faruku nogeta otaya dini urfatike jagaya dini ahmadike jangri jangri ki jarumangae gudkat ke hae Qur'ani ke kitabu sachete tumko Allah ne peda kiya hai, meko Allah ne peda kiya hai, Allah ki bandani ibadati kartete maka ke log ibadati muslimano sachete. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sallu alayka ya Rasul Allah wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin tahirin. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hayaka Allah, ahlan wa sahla, you are most welcome katika chaneli yetu bora Masjid Mtoro TV, chaneli ambaye imeshamili kuwa na masheikh na maustadhi na walimu mbalimbali na madaktari kama sisi mbalimbali wa kimataifa na wa kitaifa. Usiache kuiangalia chaneli bora kabisa Masjid Mtoro Online TV. Ni mimi Dr. Al-Habib An-Naqshbandi Sharif Naknawi. Hayaka Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi. Naam, tayyib. Anwani yetu ni fupi mno. Maajabu ya unga wa lulu na marjani. Maajabu ya unga wa lulu na marjani fakat yakfi. Unga wa lulu na marjani ni moja katika unga unaopatikana katika bahari, na uwezekano ukawa unga, bali ni miti ikishatolewa ikaja ardhini nchi kavu, miti ile hutengenezwa ndio huwa dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kuna bahari mbili zinazokutana, chini yake ya bahari hiyo kuna madini ya lulu wal marjani, lakini pembezoni mwake ndio kuna hiyo miti. Miti hiyo ukichukua na majani ukisaga, unapata unga mchache sana, lakini unga ambao una siri nyingi. Na pembeni kuna himaya ya viumbe ya majini, sio mashaitani. Lazima uelewe fa'lam kwamba majini wanaishi katika bahari chini na mashaitani pia wanaishi huko huko. Kwa hiyo kuna farku baina ya majini almajinan na mashayatini tofauti. Mashayatini ndio hao wenye kufanya maasi na kudhuru na kuleta balaa, na majini wao ni viumbe wa ibadati, hawana madhara na chochote na mwanadamu wa namna yoyote. Unga wa lulu wal marjani tunaopata kwa tabu na usumbufu wake wale ya juu. Wallahi nakuonea huruma ndugu yangu mwenye maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu atakuponya. Na kuonea huruma mwenye matatizo mbalimbali ya maisha ama ya ndoa ama mbalimbali uliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhana Jalla wa Ala atakunusuru. Na kuonea huruma ndugu yangu ambaye duniani una matatizo, umekata tamaa, unatamani ujiue, roho iondoke, ukapumzike kwenye kaburi, unajidanganya. Usiyafanye hayo, ni shetani tu anakudanganya. Man lam yurham la yurham, yule ambaye amuonee huruma ndugu yake huwezi kuonea huruma. Mimi nakuonea huruma katika hilo. Suluhisho la matatizo yako ukiwa ni mkweli, una imani iliyothibiti na huko tayari, sio ubabaishaji, sio unakuja kujaribu. Usijaribu, don't try. Huwezi kumjaribu Mwenyezi Mungu, huwezi kujaribu dawa za Allah, miti ya Allah, unajisumbua. Kuwa mkweli, kuwa muwazi, kuwa tayari kwa kutatua matatizo yako mbalimbali. Unga wa lulu wal marjani bihaulillah utakusaidia kwa taufiki ya Allah. Moja katika suluhisho kuu linalosumbua watu wengi kwa asilimia 78, utafiti wa kwangu mimi duniani, ni madhara ya husda ya kijicho au kijicho cha aini cha hasadi na mikosi sugu. Inawezekana hata baba yako mzazi akakuonea kijicho, mwanangu ana mali. Mkeo akakuonea kijicho, mama yako akawa na kijicho, ainul hasad. Jirani yako, hata mwanao vile vile anaweza akawa na hasad. Wengine walielewi. Hadithi imethibiti, Abu Huraira Abdurrahmani As-Sakhri Ad-Dawsi radhiallahu ta'ala anhu wa arda, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akthar man yamutu min ummatihi, wengi wataokufa katika umma wangu mimi, baada alqadai llahi wa qadrihi, baada ya hukumu ya Allah na kudra za Allah kumwandikia mja wake muda wake wa kuondoka hapa duniani, bila ain, wengi watakufa kwa ainun, bila ainin, kwa kijicho. Wao waamini kijicho kipo?
Na ndio maana mpaka leo unakuta una njaa tu, una maisha ya dhalili dhalili, upange hapapangiki, unapolala hapalaliki, ukitandika hauamki. Shaghala baghala, banga zula banga zula, hutama fil laili wan nahari, hujielewi, hutaki kuuliza kibri. Au sio kibri tu, labda maradhi uliokuwa nayo hujitambui, watu washakufanyia hasadi ya kijicho. Al ainul haq, kijicho ni kweli, tena jicho linamtia mtu kwenye kaburi na jicho linamtia ngamia kwenye sufuria, analiwa kwa kutizama huyu ngamia achinjwe. Na wewe vile wanadamu ambao wakikuangalia wanakuchinja, wanakumaliza ndani ya kaburi. Majuto ni mjukuu, eh? Usiulijua naomba uliulize. Kuuliza si ujinga, bali kutaka ilmu na kujua. Utapata mawili, utakosa moja. Lulu wal marjani, kuna watu wana mikosi sugu mpaka hata nzi anamkimbia. Nzi si mdudu wa karaha, upenda vitu vya kunuka vibaya vibaya. We nzi kwenye nguo yako wala hawezi kutua, hakupendi. Jinsi ulivyokuwa na mikosi sugu, hulale pakalalika, biashara haziendi, ndoa yenyewe haikai. Una wachumba karibia msululu wamejipanga, aliokoa hata mmoja hawana. Misoma mara mchumba ana mali, ana elimu, ana pesa. Pesa si zako eh? Na elimu wala si ya kwako wewe. Kinaangaliwa mahaba na uchamungu na ukweli. Anaweza akawa na pesa na nini, hawazi kuhusu. Na kwa nini unatamani pesa ya mtu, ya mkeo au ya mumeo, mchumba wako mtarajiwa? Katafute za kwako. Unaijua kaipata kwa halali kwa haramu, alikoipata unaifahamu? Kama katoa kafara ya watu, viumbe kafuga ndani misukule. Kwa nini tunakuwa tunatamaa na mali za wake zetu ama za waume kabla haja kuoa au ndani ya ndoa, na hususan kabla haja kuoa? Wako matapeli katika wanaume na wako matapeli katika wanawake. Wezi wa mahaba hawa wanaonyeusha nyoyo za watu mpaka zikanyauka, wanaangalia mwenye hela. Basi katika hela utakufa vibaya. Unaweza ukapata hela lakini kaburini ukawa na mashtaka. Hela kweli uliipata lakini kaburini una maswali matano tu. Acha hiyo tamaa. Lulu na marjani, Mungu atakuletea mme wako wa halali mzuri, mwenye tabia njema, mwenye huruma, mwenye kujali, asiyokuwa na michepuko, mwenye mahaba ya dhati. Jose Andriano, huyu ni Mfaransa, alieleza maelezo mengi, lakini moja katika muktasari wa risala zake uko Faransa, Monaco 1850, duniani kipindi hicho dunia imetulia, dunia yenye amani, yenye raha, akasema le secret de l'amour pour aimer et être aimé. Habari kubwa, siri za mahaba hizo. Le secret de l'amour pour aimer et être aimé. Hiyo ndio siri ya mapenzi, ni katika asrarul mahabba wal hubba, imekaa katika sehemu hizo. Lulu al marjani itafungua mikosi yako na nuksi katika mambo ya ndoa, mambo yako ya kazi, mambo yako ya maisha. Tunakuja katika sehemu ya kazi. Riziki mgawaji ni Allah, ni provider and sustain. Lakini kuna watu wanakuonea vibaya ama kijicho. Lulu wal marjani inaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah. Miti ni sababu, mwenye sababu ya kutibu ni Allah. Miti ile ina maajabu ni kweli, lakini Allah ndiye mwenye maajabu zaidi. Tumia katika hilo, Allah aweze kukupa nusura. Na kusisitizia kwa msisitizo kabisa, lulu wal marjani ni suluhisho katika mambo ya riziki. Kazi unafanya, cheo huna, pesa ukipata ina baraka. Yani hata kupata pesa ya kulipa kodi na kushinda wala ya usafiri, yani huna maisha mabadiliko miaka 10, 30, miaka 5 huna lolote, hata akaunti hauna, akiba ya fedha hauna, utaishi vipi? Duniani pafupi hapa, pana namna mbili tu, kutafuta akhera ya kheri ya neema, janna ya Allah, na ukifanya maskhara unautafuta moto. Umeandaa kutafuta akhera yako salama na pepo yako, umeandaa mazingira. Utulivu wa nafsi katika riziki ukipatikana, ibada inatulia. Utulivu wa nafsi unapatikana riziki ikiwa ni nzuri, watoto wanakula vizuri, mke anakula vizuri, mume pazuri, mavazi mazuri, usafiri mzuri, haiba imekaa vizuri, vya halali vizuri. Bahati mzuri, nimesafiri mimi Afrika, nimesafiri pia, nimeona Europa, nimeona pia na Arabuni. Waarabu wanasali sana, matajiri sana, wanafanya ibada sana, na mambo yao mazuri sana, na nafsi zao nyingi zimetulia, hasa katika masala ya riziki. Unga wa lulu wal marjan inaweza kuwa ni sababu ya kutatua matatizo yako kwenye ulimwengu wa riziki. Nikimalizia ila al-akhiri, lulu wal marjani biidhnillah, bihaulillah, bitawfiqillah jalla wa ala wa thana, insha Allahu taala inaweza kufuta mambo yote ya vijicho, mikosi, nuksi, shari, ndoto mbaya, muonekano mbaya, hata kama una muhuri khatamul hadid ala jibhatil wajhi, katika bapa la uso una khatamu ya kichawi ya muhuri ambayo wewe huwezi kuiona katika hilo. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaweza kukufutia katika hilo na ukawa salama salimin, na ukawa uko vizuri katika hilo. Naomba ujifunze na kuuliza. Kuuliza si ujinga. Naomba tuondoe aibu. Mwingine anaona aibu hata kuuliza kwamba mimi niulize ya nini? Hatari. Na hisi huna ilmu, hujawahi kusoma, hujawahi kutembea, Uliza mambo kama haya, anatakiwa uulize, uthibitishe ni kweli haya mambo yana uhakika, haya yapo. Sasa hujauliza, umekata tamaa, umeona umepuuzia, basi kumbe unaumwa wewe. Anti mashura, wewe umerogwa. Anta mashur, wewe umerogwa, umefungwa. You have to ask first. Lazima uulize kupata kujua na uweze kupata msaada. Wewe hutaki msaada ni nani? Nani ambaye ni mzima dunia hii ambaye ana maradhi? Nani ambaye ataraji kuwa na maisha mazuri? Utafanya ibada ukiwa na njaa we? Utavaa nguo nzuri una njaa? Utarukuu subhanallah, subhana rabbil ala na huku una njaa? Si utawaza madeni we? Baada ya subhana rabbil ala utasema subhana, njaa sijakula siku ya tatu. Na hii atahiyatu, kuchanganyikiwa huko. Na ndo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi ndani ya kitabu cha Riyadha Salihin. Haya maneno namalizia ya mwisho, sikiliza vizuri, hasa katika ibada za njaa na katika misukosuko. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allahumma, ewe Mola wa haki, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika min al-ju', najilinda kwako na njaa, fa innahu bi'sa dhajaa, hakika njaa ni balaa linaloleta maafa katika familia na katika jamii. Ni hadithi iliyokuwa sahihi, sio mashairi ya Kiarabu. Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa dhajaa. Sasa ukitaka kuondoa balaa la njaa katika nyumba, maelewano mabaya, familia haina maendeleo, uko Ulaya unapoteza muda, pesa huna, maisha hauna, nyumbani shida, uko Afrika unapoteza muda, Arabu unapoteza muda, hamna maendeleo, mmejaa hasira na ghadhabu na visilani kuna nyumba yenu, chuki na uadui. Lulu wal marjan biidhnillah, mti ambao uko chini ya bahari na tunao umepatikana, unga wake upo, unapata kidogo tu, usidharau huo udogo wake, una kazi zaidi ya kutibu watu 100, 100 peoples, wewe na wengine 100 kwa siri zake. Uwe mkweli, uwe na imani, usikate tamaa, usichukie na usijihukumu vibaya. Kila maradhi yanatibika isipokuwa uzee na kifo. Usikate tamaa katika hilo. Allah yupo, atakusaidia maadamu uko hai. Riziki yako Allah ameiweka. Rizqukum wama tuadun, mbinguni kuna riziki zenu zitashuka katika ardhi. Wama tuadun, na yale yote ambayo mmeahidiwa mtapata na mtaweza kupokea riziki hizo kutoka kwa Allah jalla jalalu. Lulu wal marjan, Lulu wal Marjan ndio habari mpya ya 2022, ni Lulu wal Marjani. Unga huo una siri nyingi, una asirari nyingi na una mambo mengi ya kitiba. Insha Allah biidhnillah, na waombea dua ya kheri, muishi kwa amani katika familia zenu, maisha yenu, kazi zenu na ahwalu zenu, na Allah atatue matatizo yenu na shughuli zenu mbalimbali. Mimi niko tayari kuulizwa, niko tayari kukusaidia, niko tayari kukuonea huruma, niko tayari kukushauri, niko tayari kukupokea. Ndio kazi ya daktari, na udaktari ni kipaji, ni khawasu, ni kubuli, ni wito wa Allah, sio mazingira mengine nje ya hapa. Ukiwa utakuwa uko radhi, basi tutakupokea, tutakushauri, tutakusaidia na tutafungua fikra zako ambazo zilizokata tamaa. Hiki ni kipaji chetu, kazi yetu, na hii kazi ni maalumu, ni wito nidah, ni wito kutoka kwa Allah jalla wa ala jalla thana. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakunusuru, usikate tamaa kabla hujafa. Kila maradhi yanatibika na matatizo isipokuwa kifo na uzee. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.